Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Nam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, na tupo tena studio na Sheikh Yusuf Gogol Bahari, Samahatu Sheikh Al-Khazali, kuweza kuzungumza naye katika vipindi ambavyo tumepita na anwani yetu ile ile tunatembea nao, tunausoma Uislamu tuwe wakina nani ama akina nani, na lengo kubwa ili kuweza kufundishana yale majambo ambayo yaliyokuwa bora, ili kupeana maalumati ambayo yaliyokuwa bora kabisa ambayo katika dini yetu tunapaswa tupeane. Na leo tunazungumza baadhi ya watu ambao wamesoma katika vyuo mbalimbali ambao wana elimu kubwa sana za swafa, balagha na mengi na mengineyo, ambao elimu ambayo ipo katika dini yetu, lakini vipi wana faida gani ya elimu? Na baadhi ya watu tunaona wanatoka katika madrasa, wanatoka katika vyuo wakiwa wenye elimu kubwa sana, lakini wakifika nyumbani ama mitaani unakuta ndo baadhi ya watu ni maimamu. Hatusemi vibaya kwamba ni vibaya maimamu, bali tunasema hii elimu uliyoenda kuisomea vipi imekupa faida na vipi unaweza kuitumia ikawa mafanikio kwako, kwa sababu tunaona baadhi ya mashehe kama hao wanakuwa maimamu, mwisho wa siku wengine wapo tu elimu yao hawana manufaa nayo na hawajui jinsi gani ya kuitumia. Sasa tupo na Shekhe Yusuf Diwal Al-Ghazali kuweza kuzungumza vipi tunaweza tukapata faida kutokana na hizi elimu, na ndio maana tunasema anwani yetu tunausoma Uislamu ili tuwe akina nani. Na kabla ya kuanza katika kipindi chetu tumkaribishe Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa maambukizi ambayo yalikuwa bora kabisa ambayo Allah ametuamrisha. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena kisha.
Insha Allah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika situ min Shawwal.
Naam. Sawa sawa.
Tayyib,
Naona sura pia yenye nuru.
hakika biidhnillahi alkarim.
Idi nyumbani pale ilikuwa hatari.
Alhamdulillah, kwa kweli imekwenda vizuri, majambo yamekuwa mzini kabisa.
Allah. Naam. Sawa sawa mwalimu. Na Shekhe, tunatembea bado pale pale katika anwani yetu.
Tayyib, naam.
Tunasoma Uislamu tuwe wakina nani ama tuwe nani. Na je, katika Uislamu tunataka kufahamu jinsi gani ama umetufunza ama namna gani umetutengenezea uchumi. Tunataka kufahamu, je, Uislamu umetufunza namna ya kutengeneza uchumi?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ramadhan, bila shaka swali lako ni muhimu sana.
Naam. Naam mwalimu. Naam.
Je, Uislamu haujatufunza namna gani tunaweza kutengeneza uchumi?
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ni swali muhimu sana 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 kabisa, na ni swali ambalo bila shaka litaleta natija iliyokuwa kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wengi katika Waislamu tunakwenda katika jamiati mbalimbali, kwa maana katika vyuo vikuu mbalimbali, na huko tunakokwenda tunakwenda kusoma masomo ya Kiislamu. Swali ni moja, je, baada ya kurejea katika nchi zetu tunayafanyiaje kazi masomo ambayo tumeyasoma, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah ajalie kila la kheri, wakati tunasubiri maisha bora ya akhera, lakini kadhalika tuwe na maisha bora ya duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sawa sawa.
Hili ndiyo jambo la msingi sana, al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam.
Uislamu je, haukufundisha suala la uchumi?
Majibu sahihi, Uislamu umefundisha vema suala la uchumi, na kama ipo dini ambayo inataka watu wake wawe matajiri, wawe na hali nzuri hapa duniani na watengeneze kwa uzuri huo maisha bora ya akhira, basi dini hiyo ni dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua, katika dini tukufu ya Kiislamu imeeleza katika habari za uchumi katika hali za aina kadha. Katika dini tukufu ya Kiislamu tunasema yanqasmu ilmu al-iqtisadi ila qismain, yani ilmu ya uchumi imegawanywa katika sehemu kuu mbili, na katika sehemu hizi tutapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala karibu ilmu 9 ambazo zimeelezwa katika aya 3 katika suratu Ibrahim.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fi bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar. Alaf aya ya 33 akasema wasakhara lakumu shamsa wal qamara daibaini wasakhara lakumul laila wan nahar. Aya 34 akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffarun. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Ibrahim.
Naam.
Lakini kabla ya kwenda kuzifafanua hizi aya, ili tuone aina mbili za uchumi ambazo Uislamu umezieleza vizuri, ambazo mimi na wewe ambao tumeusoma vizuri Uislamu tuna haja ya kuufikishia jamii ili iweze kujua ya kwamba Uislamu umeeleza uchumi kwa usahihi wake, na kadhalika tunapoyaingiza haya masomo katika vitendo, bila shaka tunakwenda kuwa ni watu ambao wenye hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwatazama baadhi ya wanavyoni wanasema al-ayatul qur'aniyya tafsiratun. Hawa mabwana wanasema aya nyingi zilizo ndani ya Qur'an zina tafsiri nyingi tofauti tofauti. Wakasema yumkin an tatbiqa ala an-nadhariyati wal mafahimi wal mustalahati al-iqtisadiyya, inawezekana ndani ya aya hizo tukaweza kupata nadharia mbalimbali, na inawezekana ndani ya aya hizo tukaweza kupata mafahimu, mafuhumu za aina mbalimbali, wal mustalahati liqtisadiya, na hata mustalaha za kiuchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika aya zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Ulama wakasema wayadumu dhalika tafsiru bima yunasibuhu min alahadithi wal ahkami alfiqhiyya, na wakasema yote hayo yanaweza kufahamika kutokana na tafsiri mbalimbali za aya, lakini aya ambazo zinazonasibiana na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin wal ahkami alfiqhiyya, na hata hukum za kifiqhi, tunaweza tukapata rumuz, alama ndani yake biidhnillah. Kwa alama hizo zikatueleza hapa kuna mustalahati liqtisadia, kuna mustalaha zinazoonyesha uchumi katika dini ya Kiislamu inatakiwa watu wausome na waufanyie kazi ili waishi vizuri hapa duniani wakiwa na hali bora, ambayo hiyo hali nzuri ya utajiri pamoja na mali watakayopata kupitia darsa za uchumi wa Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwazo wazitumie kwa ajili ya kutengeneza uzuri wa maisha ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wayadfau an tariqatihi bi anna tafsira alayati ala dhurubin, na wakasema ya kwamba na hii inapelekea katika njia mbalimbali za kujua tafsiri zilizo sahihi za aya Zinazotueleza katika alama za uwepo wa uchumi na utendaji wake. Hii inakwenda kutuambia kwamba tafsiri za aya zimekaa katika dhurubun, katika aina mbalimbali. Yumkinu an yudafa ilaiha tafsir ahli alilmi wal ikhtisasi fi almajallati almukhtalifa, ambayo inawezekana kuzihusisha hizo aya na tafsiri ya watu wenye ilmu, ilmu yenyewe ilmu al-ikhtisas, kwa maana elimu maalum. Zipo aya zinashughulika na masala ya maarifa ya biashara, kwa maana zimefunza watu namna ya kufanya biashara ili kupata kipato. Lakini zipo aya zimefunza namna ya watu wanavyoweza kuwa na maarifa au ujuzi wa masala ya anga ili kujua namna ya kuitumia anga na wao kupata kipato biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zipo aya ambazo zinahusika na masala ya ardhi ili kutoa ilmu katika masala mazima ya ardhi ili watu watumie ilmu hiyo ya ardhi ili waweze kupata kipato biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena fil majallati almukhtalifa, katika sekta mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sawa wanavyoni hapa wanasema nini ili nije sanijibu kwa ufasaha mkubwa. Je, Uislamu haukufundisha uchumi katika hali za aina kadha? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wayataqidu, na wanavyoni mbalimbali wanaitakidi, wanakubali anna dhalika sawfa yuaddi ila tafsiri afdalin wa a'maqin wa adaqi, ya kwamba kuwa na hali ya namna hii yani inapelekea kuwa Qur'ani na aya zake kuwa na tafsiri iliyokuwa bora sana, tena tafsiri iliyokwenda ndani kabisa kwa kina. Dhalika lianna uluma al-asri, kufanya kwa hivyo kwa sababu ilmu zinazokwenda na wakati tuliokuwa nao, wa maarifahu, na maarifa yake, laha taathiru ala tafsir, ina athari kubwa na ina utendaji uliokuwa bora katika tafsiri zinazokwenda sambamba na wakati na muda na zama tunazokwenda nazo biidhnillah. Kwa hivyo mtu asibakie katika ule uzamani wakati Qur'ani inatembea na zama, yeye akabakia katika miaka 80 iliyopita ndo kabakia huko. Huyu itabidi afeli tu, kwa sababu haendi namna inavyokwenda Qur'ani katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema idhan idh anna an-nas ash-shar'iyya yu'inu ala fahmihi al-waqi' au al-mushahada au at-tajriba, kiasi ambacho hakika nafsi za kisheria kwa maana Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad zinaleta usaidizi mkubwa wa ufahamu uliokuwa bora wa kuyafahamu yale unayoyaona, lakini kadhalika na kuyafahamu yale yaliyofanyiwa majaribio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake inatufunza kupia hata ilmu tajrib, kwa maana ilmu ya majaribio katika jambo. Uislamu unaikubali ifanyike majaribio katika jambo maadamu jambo hilo lina uwezo wa kuleta income kwa Waislamu biidhnillah, na maisha yakawa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hayo ndiyo maalumati ambayo tunayapata kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwan. Nilikwambia mwanzo kwamba kaa vizuri, jielewe, jitambue, kaa sehemu ambayo yenye kueleweka, utapata maalumati haya kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Anazidi kuchambua, anazidi kutupa elimu juu ya uchumi, jinsi gani tunaweza kutumia Qur'ani na jinsi gani tunaweza kutumia elimu zetu kuwa ni income ya kupata katika maisha yetu. Tuendelee mwalimu.
Naam.
No.
Bila shaka sasa katika utangulizi huu ambao nimeusema al-akhi Sheikh Ramadhan, tunasema yanqasmu ilmu al-iqtisadi ila qismain.
No.
Ilmu ya uchumi kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu imegawanyika katika sehemu kuu mbili.
No. Mbili. Sawa sawa.
Sehemu ya kwanza kuna kitu kinachoitwa iqtisadun juz'iyun, na sehemu ya pili kuna kitu kinachoitwa iqtisadun kulliyu.
No.
Maana yake tukisema iktisadun juz'iyu, maana yake tunaongelea uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. No.
Alafu tukisema iktisadun kulliyu, maana yake tunaongelea uchumi wa dola au wa Jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uislamu umetufunza vizuri, na yote haya umetufunza biidhnillah ili tuje tumeki fedha, ili tuje tuwe ni watu ambao tumemeki kipato na tuwe ni watu wenye mali nyingi katika ardhi na dunia hii, ili kwa mali hizo tutengeneze akhera zetu biidhnillah. Maana al-akhi Sheikh Ramadhan, ukiwa na fedha wewe utajenga misikiti, ukiwa na fedha wewe utajenga madarisi mbalimbali, ukiwa na fedha utasaidia watu wenye hali duni.
Naam.
Maana yake sasa ndio Uislamu unataka watu wawe hivyo biidhnillah, na hata Mtume alikuwa hivyo. Nitakuja kunukuu haya maneno baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunaposema iktisadun juz'iyu, kwa maana uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hapa sasa wal iqtisadu alladhi yatimu min khilalihi dirasatu liqtisadiyati ala mustawa alfardi, ya kwamba hapa lazima kuwe na masomo na darsa mbalimbali. Al-akhi Sheikh Ramadhan, darsa ambazo bila shaka zitakwenda kufundisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala ule uchumi wa mtu mmoja mmoja. Yani Uislamu umefundisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, na Uislamu ukafundisha uchumi wa dola au mujitamaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya sasa utakuta ni masomo ambayo tukienda katika vyuo mbalimbali hatuyasomi, na hata tukiyasoma hatuna pa kuyafanyia kazi. Tutarudi katika nchi zetu. Baada ya kufika katika nchi zetu, tutabakia katika mlango wa fatwa tu. Kaja mtu kauliza, je, mtu akiumwa na mbwa, je, nini afanye? Basi ndio mambo hayo tu. Lakini haya mambo ya msingi, na huu ni mpango mzima wa Mayahudi, wametuandaa katika taratibu hizi ili yale mambo ya msingi yote tusishughulike nayo, si tushughulike na mambo ya ovyo ovyo yasiokuwa na kichwa wala miguu katika hali za aina kadha.
Labda mwalimu, hapo unapozungumza kwamba elimu hapa mavyuoni, labda je, kutokana na vyuo vinavyokuwepo katika madarasa mbalimbali ambayo katika kusoma inakuwa walimu ndio wenye sio wenye kufundisha hiyo elimu, ama mtu anapotoka huku kwamba anajua kwamba anaenda kusomea kitu fulani, kwamba hii elimu ya uchumi haizingatii, kwamba haoni faida kutokana labda, je, hii elimu yetu hii ambayo kwamba anaweza akaenda kusomea uchumi, na tunaona kwamba hakuna mtu ambaye yupo katika serikali yetu kwamba yupo katika sehemu fulani kutokana na elimu fulani hii ya dini ikamtoa kutoka hatua moja kwenda nyingine na kuwa serikalini kutokana na elimu yake ya uchumi ya Qur'ani.
Naam. Mm. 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 Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Ramadhan, umeuliza swali moja zuri sana, na bila shaka ili swali majibu yake yanakuja hivi.
Mm.
Watu wanapotoka huku kwenda kusoma katika vyuo mbalimbali, sidhani kama wapo ambao wanakwenda kwa nia hiyo kwamba anakwenda kusoma uchumi wa Kiislamu. Lakini pia hata hivyo vyuo vyenyewe havisomeshi taratibu hizi za uchumi wa Kiislamu, watu waujue namna ulivyo ili waweze kujikwamua kimaisha. Na huu ni mpango wa Mayahudi, walipanga taratibu hizi.
Naam.
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Afai al-Yahud utabaini ya kwamba kuna yaqulu Gladstone, rais wa zarai Britania sabiqa, aliwahi kusema mtu mmoja ambaye anaitwa Gladstone, ambaye ni rais wa zarai Britania, ambaye ni rais, yani ni waziri mkuu wa Uingereza wa wakati huo. Huyu bwana alieleza nini? Alisema hivi: maadama hadha alquranu mawjudan fi aidi almuslimin fala tastatiu Auruba saitarata ala sharqi.
Naam.
Huyu bwana alisema maadamu hii Qur'an itaendelea kubaki katika mikono ya Waislamu na waisome vizuri, wajue ndani ya Qur'an imeeleza uchumi, na wao waufanyie hayo masomo kwa taratibu za vitendo, wakaweza kumiliki mali nyingi na kipato kilichokuwa kingi. Fala tastatiu Auruba, akasema haitaweza Ulaya asaitarata ala sharqi, kuitawala mashariki katika hali za aina kadha, haitaweza Ulaya kuitawala mashariki. Kwa nini? Kwa sababu kama wataisoma Qur'ani vizuri, wakajua ndani ya Qur'ani kuna fani mbalimbali na wakazifanyia hizo fani kwa vitendo, wakapata kipato, wakapata mali, katika hali ya namna hiyo Ulaya haitaweza kuiteka na kuikalia Mashariki katika hali za aina kadhaa. Unaona maneno haya? Kwa hiyo ni mpango mkakati maalum ya kwamba wanavyoni au wasomi wa Kiislamu wanaokwenda kusoma katika vyuo mbalimbali wakasome namna ya kuradiana basi, wakasome namna ya huyu kumwona mwenzake sio basi, wakasome namna ya kuona maji ya udhu yakiwa nusu jagi hayafai, inatakiwa iwe jagi zima, ndiyo mpango mzima basi.
Sio sawa sawa. Haifai, sawa sawa.
Yani vitu vile ambavyo yani ukivitazama havina faida kubwa katika fawaidi ambazo pia tunatakiwa kuzipata katika ardhi hii. Tumepangwa hivyo.
Yani tayari wameshatuweka katika njia.
Yani wametufanya sisi Waislamu ni watu wa mipango midogo midogo, hatuna mipango mikubwa, na kila siku zinavyokwenda Uislamu unazidi kufanywa ni kadude kadogo hivi, yani unazidi kuminywa, yani kuwa ni kadude kadogo, yani hautanuki Uislamu.
Ni kweli. Sawa sawa.
Leo ukimwambia mtu Muislamu inatakiwa awe ni mtu mwenye mali nyingi, anashangaa. Anaona Mtume alikuwa fakiri. Sio kweli. Nitakuja kueleza hapa. Mtume alikuwa bilionea. Mtume Muhammad alikuwa bilionea, miongoni mwa mabilionea ambao wanaotajika katika ardhi hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na hapo shekhe, umenikumbusha kuna jambo nimeliona bwana mtandaoni katika kupita katika comment kwamba tunaona anasema kwamba mtume alikuwa hata kitanda hana.
Naam.
Sasa nikajiuliza, sasa mtume alikuwa analala chini au alikuwa analala wapi?
Maneno ya uongo sana, na hayo maneno ndo haya ambayo tumetengenezewa na hawa Mayahudi kwa lengo la msingi kabisa la kutufanya sisi tuendelee kuwa watu duni, kwa sababu tusiamke katika sala la namna hiyo. Si maneno yangu, msikilize Dr. Mabruk Atiya, al-ustadh bi Jamiati al-Azhar bi Misr wa raisu qismi al-lughawiyat bi kulliyati ad-dirasat al-islamiyya bi Usyut.
Naam.
Bwana mkubwa huyu ambaye ni Dr. Mabruk Atiya, bwana mkubwa huyu ni ustadhu bi Jamiati al-Azhari, ni mwenyekiti katika Jamiati al-Azhar, chuo kikuu cha Al-Azhari Masri, wa raisu qismi lughawiyat bi kulliyati ad-dirasati al-islamia, na ni raisi katika kitengo cha lugha tena katika chuo kikuu kinachoelezea masala ya darsa mbalimbali za Kiislamu bi Usyut. Huyu bwana anasema nini? Sikiliza maneno haya. Anasema anna rasulallah, ya kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kana min aghna nasi, alikuwa ni miongoni mwa wale matajiri wa watu, nafsan wa malan, kinafsi alikuwa ni tajiri wa nafsi, wa malan, na alikuwa ni tajiri wa mali, bwana Mtume Muhammadin. Kwa ukiona mtu anakuambia mtume alikuwa fakiri, muongo huyo. Hajamsoma mtume wala hamjui bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni tajiri wa nafsi na alikuwa ni tajiri wa mali. Wa anna tharawatahu alayhi salatu wasalam, na utajiri wake bwana Mtume Muhammad pamoja na uchumi wake bwana Mtume Muhammad, balaghat miliarat, ulifikia mabilioni ya fedha katika hali za aina kadha. Mtume alikuwa ni tajiri, wala hakuwa maskini kama baadhi ya watu wanavyofikiria au wanavyodanganyana, ila isipokuwa bwana Mtume wakati akiwa bilionea, anna hadhihi al-amwala, mali hizi ambazo bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo, kana yunfiquha an-nabiyyu ala almuslimin, mtume alikuwa akizitumia zile mali kutengeneza maisha ya Waislamu pamoja na Uislamu katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo asitokee mtu akahisi mtume alikuwa fakiri katika hali za namna hiyo. Na bwana mkubwa huyu akaongeza akasema, ma yushau min anna an-nabiyya, yanayoenezwa leo duniani ya kwamba Mtume Muhammadin kana faqiran, kwamba alikuwa ni fakiri, laisa sahihan ala al-itlaq, sio fasaha kabisa moja kwa moja katika kusema maneno ya namna hii. Mtume hakuwa fakiri hata siku moja. Akaongeza akasema, waatabara, na akazingatia anna ma yuwaridu anna rasulallahi kana faqira, yoyote yule ambaye fikra zake na mawazo yake na maneno yake na akili yake mtu huyu inayodhani ya kwamba mtume alikuwa fakiri, yuridu an yualliqa fashlahu ala hadha aljanib, hii inaonyesha mtu huyu anataka kutengeneza kufeli kimaisha Eti kwa kutengeneza njia hiyo. Yaani hii inaonyesha sasa huyu mtu kafeli kimawazo, kafeli kiakili, kafeli kimaisha.
Allahu Akbar.
Sasa anatengeneza ya kwamba kwa kuwa hali hii ndio alikuwa nayo yeye, anataka kuinasibisha kwamba hii ndio hali alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mtume. Na mtume. Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mtume hajawahi kuwa fakiri, hajawahi kuwa maskini.
Naam.
Mtume alikuwa ni aghna minan nas, ni miongoni mwa matajiri wa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mtume kusema alilala chini, basi inawezekana kama alilala chini sio kwa sababu ya kukosa kitanda, alilala chini kwa sababu ya kuonyesha unyenyekevu basi, sio kwa sababu kakosa kitanda eti alikuwa hana hela.
Ni kweli.
Katika mazingira kama al-akhi Sheikh Ramadhan
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, Sheikh ameweza kuzungumza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwa hata maskini ama fukara.
sallallahu alaihi wasallam,
Tunasema fukara maana baadhi ya watu wamesema bwana Mtume alikuwa hana hata kitanda.
sio kweli.
Nikashangaa, bwana Mtume kama hana kitanda wapi alilala? Kumbe Mtume alikuwa ni tajiri, bilionea wa nafsi.
Mpaka Mtume anakufa kafa katika kitanda chumbani kwa Bi Khadija,
Allahu Akbar.
kwa mke wake mdogo Bi Aisha.
Sasa utasemaje umaskini alikuwa fukara? Allahu Akbar. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika anwani yetu ile ile tunayosoma Uislamu tuwe wakina nani, na shekhe ameweza kuzungumza baina ya elimu ambazo amezizungumza mbili. Ya kwanza ni kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kwa ajili ya pili ni kwa ajili ya watu wote, na tunaendelea katika darasa letu inshallah. Karibu Sheikh.
Naam, al-akhi Sheikh Ramadhan, tunarejea sasa pale katika kutazama iktisadun juz'iyu, kwa maana uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Naam. Naam.
Tukasema Uislamu umefundisha vizuri namna gani huyu mtu mmoja mmoja anaweza kumeki yule uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yakawa sawa sawa.
Naam.
Hapa kuna vitu vinavyoitwa kaifiyatu istikhdami alfardi liratiba, yani kuna aina na taratibu za namna gani huyu mtu ambaye anayefanya kazi na akapata mshahara ni vipi aweze kuutumia ule mshahara wake ili aweze kupanda kimaisha.
Naam.
Uislamu umefundisha vizuri, na mimi darsa hizo nitazieleza hapa hapa katika kipindi chetu.
Naam. Naam.
Tunasoma Uislamu ili tuwe wakina nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ili tuwe wakina nani? Sawa sawa.
Kwa hiyo mshahara unapata, ule mshahara ambao unaopata, je, ni vipi Uislamu umeelekeza unautumiaje katika taratibu zilizokuwa bora ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Naam. Sawa.
Hii ndio inaitwa iktisadun alfard, kwa maana ni uchumi aljuz'iyun wa mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja mmoja. Sawa sawa.
Lakini wakaifiyatu tawzi'a, lakini kadhalika vile vile Uislamu ukafundisha kaifia, taratibu na njia za kufanya tauzia, kwa maana ile yani kile ulichokipata, ilmu uliokuwa nayo, biashara unayofanya, ni vipi itawafika watu ili wewe uweze kupata fedha biidhnillah. Yani masala ya deliver tayari ilichofundisha ni Uislamu, ndiyo dini ya kwanza imefundisha biashara katika mifumo ya hali ya deliver.
Sawa.
Yani mtu ananunua huko alipo na anafikishiwa mzigo wake na mambo yanakwenda vizuri. Uislamu ndio dini ya mwanzo kabisa ilofundisha taratibu hizi. Jiulize, ni Waislamu wangapi tunafanya haya? Unakuta hakuna. Maana yake sisi tunasema tu kwamba sisi yetu akhera. Sio kweli. Mwenyezi Mungu ameyaweka haya katika Qur'an ili tuwapatie faida hapa duniani, lakini kadhalika tusisahau kutafuta faida kubwa ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika mustawa idkhari alfard, lazima tutazame mustawa wa kuweka akiba kwa mtu mmoja mmoja. Yani Uislamu umefundisha ni vipi mtu mmoja mmoja anaweza kuweka akiba katika pato lake ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala jambo liweze kwenda vizuri, aweze kumake money huyu mtu, awe katika maisha yaliokuwa mazuri, lakini mustawa istithmaratihi.
Naam.
Lakini kadhalika Uislamu umeeleza mustawa gani, ni kwa kiwango gani basi mtu anaweza kuzalisha kile alichonacho kikakua na akazidi kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Iktisadun juz'i ni uchumi katika mfumo wa hali ya mtu mmoja mmoja.
Mtu mmoja mmoja.
Uislamu umeeleza vizuri kabisa, nitaanza kuchambua vizuri katika darasa letu lijalo.
Naam.
Ama sehemu ya pili tumesema iktisadul kulli, Ni ule uchumi katika sehemu, yani katika mujitama au katika dola au nchi. Na hii sasa inatakiwa Muislamu asome uchumi wa nchi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, asome uchumi wa nchi yake.
Uchumi wa nchi yake. Naam.
Je, Tanzania inategemea sana uchumi gani? Nini zao la pato la taifa?
Taifa.
Je, Tanzania inahitaji rasilimali watu wa aina gani? Watu wenye ilmu gani inawahitaji? Je, Tanzania inahitaji nini na nini? Hapa ndiyo kuna tunachoitwa al-iqtisadul kulli, yani ule uchumi wa taifa unaloishi. Ndio maana tunaulizana mara nyingi sana al-akhi Sheikh Ramadhan, je, mtu anapokwenda kusoma katika vyuo mbalimbali anajua anachokwenda kusoma ni nini?
Naam.
Majibu utabaini ya kwamba wengi katika wanaosoma, sio wote, nasema wengi katika wanaosoma katika vyuo mbalimbali, akirudi hapa anakuja kuwa imamu. La akikosa uimamu, na yeye inabidi aanzishe mzozo ili apate kakundi kake, atengeneze mandhari yake,
Chakula diana la diana.
basi ili mradi mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Bwana mkubwa huyu ambaye ni waziri wa Uingereza huyu wa zamani ameshaeleza vizuri kabisa kwamba Waislamu tuhakikishe hawaisomi Qur'ani, hawasomi dini yao katika ule usahihi wa kuimiliki dunia na kuimiliki akhera. Waishie kuwa ni watu ambao wao fikra zao ziwe ni akhera, wakati na dunia pia ilitakiwa ziwe fikra katika hali za namna. Mtume anasema khairukum man akhadha hadha wa hadha, mbora wenu ni yule ambaye amechukua dunia akachukua na akhera.
Sawa sawa.
Yani duniani uishi vizuri, una mali, una pesa, una nini, alafu isikusahaulishe kuitafuta akhera.
Akhira.
Huyu ndio mtu alikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alishinda na njaa, akawa anafunga na jiwe tumboni.
Tumboni jiwe.
Mtume kama alifunga jiwe tumboni, hiyo ilikuwa ni katika dalili za kuonyesha unyenyekevu. Haina maana kwamba mtume alikosa chakula ndio maana akafunga jiwe katika tumbo.
Sawa sawa.
Hii inaonyesha unyenyekevu wa Bwana Mtume Muhammadin. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa wakeze Bwana Mtume, anasema ya kwamba alikuwa Mtume Muhammadin anapoanza kufunga mpaka tunasema huyu hali tena huyu Bwana Mtume.
Allahu akbar.
Yani akifunga anafunga kweli kweli mpaka tunasema hali tena huyu atakuwa anafunga mwaka mzima. Na akianza kula tunasema sijui kama atafunga tena huyu Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume alikuwa alivyo ovyo ovyo bwana, alikuwa anakula menyu ya maana, chakula cha maana, sio chakula cha ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Hatukatai eti Mtume anakula ugali na mlenda. Mtume alikuwa anakula vya maana.
Na ndio maana vijana sasa wanakwambia kuna cha mtume.
Sahihi kabisa, anakula vitu vya maana. Nieleweke vizuri, sina maana na ukataa mlenda. Kwa anayekula na ale. Lakini mimi nachosema tu kule kunasibishwa kwamba mtume ndio alikuwa duni, eti ili kuhalalisha huo ufakiri ambao wewe umejiweka katika hali ya namna hiyo, wakati Qur'ani na Uislamu umetufunza namna ya kutafuta, umekaa unanyosha miguu eti kwa sababu tunahitaji akhera.
Sawa sawa.
Sio utaratibu wa Uislamu. Utaratibu wa Uislamu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu qawiyun khairum minal muslimi dhaifi, Muislamu mwenye nguvu. Yani nguvu inaelezwa hapa ni nguvu ya uchumi. Uwe una fedha, una nini, una mali, ni bora zaidi kuliko Muislamu dhaifu kabisa.
Sawa sawa.
Yani udhaifu hapa ni udhaifu wa uchumi katika hali za aina kadha. Hivyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze katika kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Al-Akh Sheikh Ramadhan, nitamaliza kwa maneno ya al-Imam Ahmad Shauqi, lakini wakati huo huo hizi aya bado sijazitafsiri.
Naam. Naam. Na kweli.
Tutazitafsiri katika kipindi chetu kijacho, alafu tutaona kuna ilmu 9 hapa ambazo kwazo kama tukizijua vizuri tutameki pesa nyingi sana hapa duniani na maisha yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Sawa. Naam.
Narudia tena maneno haya, haiwezekani Diamond akawa anafanya mambo ya kishetani alafu akapata sana, alafu wewe shekhe umemsoma vizuri Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin, eti ukawa fakiri sana.
La. Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu eti wewe unajipongeza eti kwa ule ufakiri kwamba ndio Uislamu unataka hivyo. Uislamu umetufunza uchumi iktisadun juz'iyun, Uislamu umetufunza uchumi iktisadun kulliyu, yani uchumi wa mtu mmoja mmoja ili kumake pesa, na uchumi wa dola zima ili kuwa katika hali iliyokuwa bora. Wewe kama Muislamu, uchumi huu uliofundishwa na Mtume unaufanyiaje? Uchumi huu uliofundishwa na Qur'an wewe unaufanyiaje kwa vitendo ili uwe katika hali iliyokuwa bora?
Sawa sawa.
Imam Shauqi ana maneno anasema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkuhum lam yubni mulkun ala jahlin wa iqlal.
Naam.
Bwana mkubwa anasema kutokana na ilmu na kutokana na mali ndio watu hujenga ule ufalme wao.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika lam yubni mulkun, hauwezi kupatikana ufalme na utawala uliokuwa bora ala jahalin wa iqlalin, kwa watu wajinga wasio na ilmu, na hata kwa watu ambao wasio na uchumi, hawana hela, hawana mali, useme mnaweza mkajenga dola, uongo mtupu.
Sawa sawa.
Kwa lazima tupitie katika masomo ya Kiislamu, uchumi wa Kiislamu namna ulivyofundishwa tuutoe katika vitabu tuingize katika matendo, tutapata fedha nyingi sana, kwa sababu huu ni mpango mkakati umepangwa na Mayahudi kwa lengo la kutudidimiza.
Sawa. Naam.
Tumemwona bwana mkubwa huyu ambaye ni Gladstone, yeye amesema katika hali ya namna hiyo. Sio huyo tu, hata ukimsoma Gurion, huyo anaitwa Gurion ambaye ni mmoja Ibn Gurion huyu ambao ni rais wa Zarail Israel, ambao ni waziri mkuu wa Israeli sabiqa aliyopita, anasema inni akhsha ma nakhsha, tunayoyaogopa zaidi katika mambo ambayo tunayogopa, an yadhhara fil alami alarabi Muhammadun, kudhihiri katika ulimwengu wa Kiarabu au katika ulimwengu wa Waislamu mtu anaitwa Muhammad.
Naam. Muhammad. Naam.
Unaona watu walivyokuwa mafundi wa kusema, hawakusudii mtu hapa, maana yake kudhihiri mtu ambaye anaifuata utaratibu wa Mtume Muhammad, uchumi uliofundishwa kwa Mtume Muhammad, mtu huyo akawa anaufata, tunamuogopa sana huyo.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi
Lakini kadhalika maalumat, science iliyofundishwa kwa Mtume Muhammad, mtu huyo akawa anaufata. Watu wanaofuata uchumi uliofundishwa na Mtume, watu wanaofuata science iliyofundishwa ndani ya Qur'an. Huyu bwana mkubwa yani waziri mkuu wa Israeli aliyopita anasema ni katika watu tunaowaogopa sana, kwa sababu lazima watakuja kupokonya mamlaka ya dunia, kwa kuwa watamiliki sana mali nyingi, lakini kadhalika maarifa yao ni makubwa sana. Sasa tuwaondoshe maarifa haya, wawe ni watu wanaofanya vitu vya mauzauza na vile vitu vya maana waachane navyo.
wasallam.
Kweli wamefanikiwa, wamepandikiza katika vichwa vya Waislamu wengi kwamba Uislamu ni ufakiri, Uislamu ni ulofa, Uislamu ni umaskini, na watu tu wamekubali.
Na watu wamekubali.
Wallahi, subhanallah, yani ni hatari sana. Kwa hiyo tutaendelea na darasa zetu. Allah ajalie kila lenye kheri.
Labda mwalimu, kuna swali ambalo nataka niliulize la mwisho, maana nisije nikasahau nikabeba dhima ya watu, kwamba wanasema kuna usemi wanaosema kwamba makafiri wamepewa dunia, Waislamu wakapewa akhera.
Naam, sahih. Naam, sahih.
Huu usemi upo vipi?
Mimi ninachoweza kukisema katika hali ya aina kadha, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lahum fi dunya wala na fil akhirah, wana wao nini hicho walichokuwa nao wao nini?
Naam.
Fi dunya, hapa duniani, wala na fil akhirah, na sisi tunayo yetu wapi? Akhira.
Akhera.
Haya ni maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Sasa tunaposema makafiri wamepewa, maana ya kupewa maana yake ni nini? Maana yake makafiri hawana sheria. Kafiri atazini sawa kwake, kafiri atadhulumu sawa kwake, kafiri atakunywa pombe sawa kwake. Lakini kwetu sisi Waislamu kuzini ni makosa kisheria.
Ni makosa sasa.
Kwa hiyo hii hatukupewa. Kwamba kuzini hatukupewa, kuiba hatukupewa, kudhulumu hatukupewa, kunywa pombe hatukupewa. Lahum fi dunia, hivyo ni vyao katika, sio mali. Kuhusiana swala la mali na kutafuta kuwa na pesa nyingi, tumeelekezwa ndani ya Qur'ani tutafute sana na tuwe nazo nyingi sana na tutoe sana vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumeelekezwa ndani ya Qur'ani.
Kwa hiyo wana wao makafiri haihusiani na katika swala la mali, wana matendo yao na sisi tuna matendo yetu kwa ajili ya akhira yetu biidhnillah.
Sawa sawa.
Ndio maana halisi ya hadithi, wana matendo yao kwa ajili ya dunia yao na sisi tuna matendo yetu kwa ajili ya akhira yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio usahihi wa mambo.
Sawa. Na wewe shekhe unataka gari?
Sio nataka gari mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka magari.
Sio gari.
Sio gari, magari, lakini kadhalika anataka na majumba mazuri, lakini kadhalika na wake wazuri wazuri, wala haina shida hiyo.
Naam. Majumba.
Si ndio Mwenyezi Mungu anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Allahu Fi dunya hasana. Naam.
Si ndio Qur'an nasema, Mwenyezi Mungu tunaomba utupe hapa duniani mazuri mazuri.
Allahu akbar.
Mazuri mazuri ni nini? Mazuri mazuri ni nini? Kulala kwenye kijumba cha tembe kinachokuuliza ni kuue saa ngapi?
Awa.
Ulale au kulala kwenye kitanda cha kunguni ndio hasana ya dunia?
Hapana.
Hasana ya dunia ni kulala katika kitanda safi, nyumba nzuri, IC na mfano wa hayo, unatembelea gari zuri, yani katika hali za aina kadha, una wake wazuri biidhnillah.
Sawa sawa.
Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za aina kadha. Na Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na wala usisahau sehemu yako katika dunia eti kwa ajili ya akhera.
Sawa sawa. Naam.
Akhera ina nafasi ya wewe kuifanyia, lakini na dunia usiache.
Sawa sawa.
Dunia pia vile vile ishi vizuri, na akhera kale bata.
Sawa sawa.
Tengeneza akhera yako kwa mazuri ya dunia yako.
Allahu akbar. Shukran sana mwalimu.
Naam, naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ameweza kuzungumza hivyo mwalimu. Mwalimu kidogo amenichanganya, anasema naye mwalimu anataka majumba, magari mazuri kabisa. Na ndo dini inavyoturuhusu.
Nikwambie kitu al-akhi Sheikh Ramadhan. Hivi wewe unafikiri angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa anatembelea miguu au baiskeli?
Naam mwalimu. Naam. Wapi?
Acha kabisa. Yani mtume angekuwa na ile gari ile bora zaidi duniani ndio angekuwa anatembelea Bwana Mtume Muhammad.
Loizi loizi.
Aya, nafanya mchezo nini? Sasa wewe ukikaa katika mtazamo kwamba kibeskeli au kunitembea kwa mguu, sasa
Mtume hajatumia. Eti kuwa na gari mtume hajatumia, siwezi kuwa nayo.
Shekhe, kuna ramazul ilmi, alama za ilmu ambazo Qur'ani imeeleza. Katika kipindi chetu kinachokuja nitakuja kuzieleza kwa ufasaha
Na mimi nitauliza swali shekhe katika darasa linalokuja. Je, hivi tunavyotumia mtume hakutumia, je sisi tuna uhalali navyo?
insha Allah. Sahihi kabisa.
Hilo litakuja kwenye kipindi kijacho.
Tayib.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hivyo ndivyo ambavyo tunavyomaliza kupitia anwani yetu tunausoma Uislamu tuwe wakina nani. Tuzidi kuelimika na kuzidi kuburudika na kupata elimu kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwan. Cha kufanya subscribe, like, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification. Lakini kikubwa utapoipata clip hii basi share katika magrupu, kwa marafiki zako, kwa mashehe, ili waweze kuelimika, ili tutoke katika hatua moja na kwenda hatua nyingine. Magari tu sio waendesha akina Diamond, akina Harmonize na wengine, magari hata mashehe pia waendeshe biidhnillahi alkarim. Naam, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.